Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Leo ndo nimekuja kugundua kukuwa Sifuna sio rahisi, ni stress kubwa sana, ni mtihani mgumu sana. Unaweza ukachanganyikiwa, ushindwe cha kufanya. Maybe kuna mtu anadhani ni mchezo. Nataka tufanye hivi, vaa kiatu cha Sifuna. Hapa kuna njia mbili na lazima uchague moja ya kufuata. Iko hivi, upande huu kuna wananchi tena wengi wanamwambia kwamba sasa hivi hatukutaki hapa chini, ushakuwa level za juu. Sasa level za juu, kama hatukupei urais, tunakupa unaibu wa rais. Kama nadanganya, mtaniambia. Ticket ambayo ina sell sasa hivi inaenda sana sasa hivi ni ticket ya Kalonzo Sifuna. Jua kwamba the same same people ambao wanamwambia kwamba tunakutaka huko juu, wanamwambia wewe tunakuangalia na usijaribu si kutuambia oh, sijui haujajipanga. We usijaribu kushuka, usijaribu kurudi chini eti uanze kutuambia stories, tunakutaka huko juu. Lakini on the other side, mpaka na wazee wamemfuata wakamwambia Sifuna, sikiliza, kumtoa Ruto 2027 sio mchezo, sio kitu kidogo, inaenda kuwa ngumu. Possibilities za huyu mtu kubaki hapa kujaza kura, kuiba na kutangazwa kwa mshindi na awe mshindi na akwamilie, possibilities zipo. Watu wanakupenda sawa, ngojea 2032, wacha Ruto akae hapa, kwa sababu ukienda direction hiyo then inamaanisha kama Ruto akishinda hautakuwa na nafasi yoyote, utakuwa umelose. Kuichangamkia serikali yenyewe ukiwa nje inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu huzipati zile nafasi kwenye bunge pale, tumekuzoea, kwenye senate tumekuzoea, interviews tumekuzoea, events tumekuzoea, hautakuwa na opportunity ya kufanya vizuri. So what you do, rudi ukatafute usenate. Ai, Sifuna anaangalia anasema, sasa hapa nitachagua njia gani? Mimi nina kitu cha kumwambia Sifuna, lakini before that naomba tupitie taarifa hii hapa. Kwanza kabisa ni washukuru Team Double Updates na wote ambao tuliamua kukuja pamoja, kushikana mikono, kushirikiana ili dada yetu hapa Emma apate usaidizi. Maybe kwa wale ambao hawajui kinachoendelea, itakuwa vizuri kabisa kama na nyinyi pia mtasikiliza kilio chake.
Kwa majina naitwa Emma, 40 years, na nashukuru sana Brian kwa kukuja kwako na hapa kwangu na watu wako. Mmekuwa mmesimama na mimi. For now ni 3 years kama umesimama na mimi.
Imefika 3 eh?
Imefika 3 years sasa.
Yeah, I think ilikuwa 2024 umekuja huku mara ya kwanza.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Nashukuru sana na watu wako vile mmekuwa mkisimama na mimi.
Ah, asante. Karibu.
'Cause unaona watu walianza na mimi walichoka, na mnaelewa pia vile economy maisha iko, na waelewa hata nawashukuru pia.
Maisha.
Na sahii kile imefanya nimekuita Brian sana sana, juu nilikuita jana na umefanya vizuri umekuja. Asante kwa hiyo.
Karibu, karibu.
Na sahii nimekuita juu ya oxygen.
Oxygen. Hii hapa.
Oxygen. Sahii natumia oxygen na imeisha. Na niko na shida ya kidney for 10 years now. Na hiyo shida ya kidney sasa imeleta heart problem ambapo Zote zimefail mbili.
mbili.
Yeah.
Pole.
Na sasa imeleta shida ya heart. Heart inafura ambapo inafinya lung, siwezi pumua. That's why niko na hii oxygen hapa. Heart ikifura inafinya lungs.
Okay. Oh.
Inafinya lungs. Sasa huwezi pumua juu lungs ndio inanisaidia kupumua. Sasa ikifanya hivyo nashindwa kubreathe mpaka ni pass out.
Na saa hizo nakimbizwa Kenyatta ama Mbagathi.
Oh.
Which sasa hata saa ingine pesa ya kwenda Mbagathi inakosekana juu ya fare, na tena pale ukienda like emergency lazima pia ulipe.
Oh, yeah.
'Cause hizo watumii ni kama hujaadmitiwa watumii SHA. Sasa lazima ulipwe kuwekwa kwa oxygen, ambapo nilikuwa napelekwa kila time, ndio one of the member wa church ndio akanisaidia hii cylinder ya oxygen.
Church, okay. So ulisaidiwa hii?
Eh, nilisaidiwa na alileta kama iko nusu na sahii imeisha, which hata sahii siwezi kunywa hata maji. Nikikunywa maji inaingia kwa heart na saa hizo ndio nakuwa na shida kabisa hiyo kupumua, naogopa juu oxygen yangu hakuna saizi. Hii sana sana ndio nimekuita Brian unisaidie. Na
So hii kujaza ni pesa ngapi?
Hii kujaza ni 6K. Unawapigia wanakuletea ingine, wanachukua hii wanaenda nayo. Kama imejazwa nakaa nayo for 3 months.
3 months.
Inanisonga for 3 months. Tena madawa zile na meza juu saizi hapa Brian nimevunjika both sides, mguu zangu zote mbili zimevunjika na niko na uchungu sana juu bone zangu ni weak, sijawekewa plaster na sijawekewa hata chuma, niko tu hivyo tangu nivunjike. Sasa nameza tu dawa za kufanya bone zangu zikuwe strong, ambapo ni vitamin D injection, ambapo nadungwa kila siku 450, which I cannot afford. Ikienda 450 per day, but per month ina cost 15,000, which inakuwa ngumu sana kupata, na ndio na zile na meza ya Osteocare Plus pia kununua ni 2400.
450 daily. Monthly, sasa hiyo ni ya kumeza pia daily.
Ya Monthly, per month.
So Okay. Nimeelewa. Okay.
Sasa inakuwa ngumu sana kupata. That's why Brian nimekuita hapa unisaidie, 'cause siwezi peke yangu. Unisaidie na watu wako na nitashukuru sana sana. Na ijakuwa rahisi 'cause unapata hapa napitia hizi juu bwana aliniwacha huko hosi, akaniwacha na watoto, na saa hii sasa inakuwa ngumu sana. Hakuniwacha ati alikufa, alitoroka juu niko mgonjwa. Sasa ndio inafanya napitia ngumu kila time Brian, nakuita usimame na mimi vile umekuwa ukisimama na mimi.
Okay, sawa. Nataka turahisishe mambo hapa. Wasiwasi yangu kubwa na Emma ni hiyo oxygen. Sasa nina uhakika hapa siwezi nikakosa watu 600. Ukiwa mmoja wao, so let's do this. Kwa watu 600 piga na shilingi 10. Nataka tufanye challenge ya 10 bob. Kwa watu 600 nikipata 10 bob kutoka kwa kila mtu, kwa hawa watu 600 tutafanikiwa kupata 6000. Then hii 6000 tukifanya nini? Tukirefill hiyo oxygen atakuwa safe 3 months, atakuwa vizuri sana eh? So ndo baadaye maybe kama kuna mtu mwingine ambaye atasema jamani, mimi naongezea another 6000 imshikilie miezi mingine 3 huko mbele, hivyo hivyo, mimi nitashukuru sana, but kwa sasa hivi tunavyozungumza hii oxygen tuijaze kwanza. Mimi naomba kabisa ndugu zangu, then kwa wale ambao wanaweza wakatusaidia kwa upande wa dawa, au kama tutaendelea na challenge itatusaidia pia kununua dawa, kwa sababu kuna vitu vingi hapa, kuna rent, kuna chakula pale, kuna transport ya kwenda dialysis na nini na vitu kama hivyo. Nina uhakika tutakuwa tumemshikilia pakubwa sana, but kwa sasa hivi hiyo oxygen nadhani ni muhimu sana, naamini ni muhimu sana mtazamaji wangu, so let's do it. Details ndio hizi hapa, tunafanya challenge ya 10 bob and nina uhakika, but again kwa mtu ambaye anaweza kapata 20, 30, 50, 100 kuendelea, there is no problem and mimi naamini everything is gonna be all right na Emma tutasimama naye, yani tutasimama naye, yani kadri ya uwezo wetu, sehemu tutaweza tutafikisha, si ndio? And asanteni sana kwa mara nyingine tena Team Double Updates na wote ambao tunaendelea kusafiri kwenye safari hii hapa ya kumsaidia Emma, asanteni. Okay, ni sawa. Nataka tuwe honest kabisa kwenye historia ya Sifuna and I'll be honest with you, na ambacho mi nafikiria nitakwambia ninavyoifikiria, na sitaki kupindapinda, sijui niende kona kona, hapana. Nataka nikwambie mimi ninachokifikiria sehemu nilipo hapa.
Si eti kwamba mimi sitaki kuona Ruto anatoka. Ai, natamani kuona mtu mwingine anachukua nafasi ya urais. Na Sifuna anakuwa miongoni mwa watu wangu wapendwa kabisa ambao unaweza nikatamani kumuona na kuwa rais. Tena leo hata sio kesho. Lakini ninavyomwangalia William Ruto, ninavyoangalia kina Oscar Sudi, hawa watu kuja kuwatoa, ai, labda Mungu afanye mambo ya kwake yani. Sio kwa ubaya, lakini mimi nawaambia ukweli yani. Yani mimi ninachohisi, kila mtu ana maoni yake. Kwa upande wangu mimi ninavyomwangalia William Ruto, it's possible, I'm not saying that hawezi kutolewa, anaweza akatolewa, it's possible anaweza akatolewa, but kwa ninavyoangalia, hey, mimi advice yangu mimi kwa kwenda kwa Sifuna, mimi yani bila kuogopa chochote, angerudi kutafuta nafasi ya usenate, wasumbue wakiwa pamoja huko 2032. Lakini najua hapa nitakuja kukosana na watu wengi sana kwa sababu nimeongea hivyo, but mimi najaribu kwa sababu mimi sitaki kumuona Sifuna na kuwa nje. Heri ningojee Sifuna kuliko kukosa kumuona kabisa. Sio kama tunaelewana. Heri mimi nifanye nini? Nimngojee, nilikuwa namuona hapo hapo. Yuko Senate, yuko active, yuko kwa siasa. Heri niwe namuona hapo hapo kwa serikali, yani sio kwa serikali lakini akiwa anaongoza. Sorry, anaongoza nafasi fulani. Unanielewa ninachokisema? Kwa sababu mimi niko hapa najiuliza, na hawa watu kama wataiba, kwa sababu kuiba hii, kuiba kupo, watu wanaiba kura, watu wanaiba. Mimi nakwambia ukweli, fanya research yako, hizi nchi almost zote wanaiba kura. It's possible inaweza ikaibwa, but mimi sitaki kuona Sifuna anaenda nyumbani eti sasa yeye tunangojea tena 2020, 2032. Mimi nataka kumuona Sifuna sehemu fulani hapo. Mimi nataka kumuona, mimi advice yangu inaweza ikawa ni hivyo. Kama angewasikiza wazee wenyewe, awaambie kwamba sasa Sifuna, we love you, tunakupenda. But anaweza kawa bado mjanja Sifuna, there is no problem. Si kuna united opposition na si kuna kina Kalonzo na kuna kina Matiang'i. It's fine. Tulisema ticket ya Kalonzo Sifuna ikikataa, basi wachukue ticket ya Kalonzo Matiang'i, basi maisha iendelee. Akina Sifuna wawe wako nyuma hapa na akina Babu waendelee kusupport. Let me ask you, unadhani Babu hawawezi kusumbua leo hii kama wangekuwa wameshikana na akina Sifuna kutafuta urais? Wanaweza. Ushai kujiuliza kwa nini Babu naye aliamua kwenda kugavana kwanza kupima, na ilivyokuwa ngumu hiyo kazi, aliamua kwenda pale kugavana kwanza, jaribu kupiga piga mahesabu zake. Do you know the reason why ilifanyikaga hivyo? Wewe unajua? Wewe leo nikikuuliza, do you know the reason why hii ODM inakazana kabisa na kumsupport William Ruto? Do you know the reason why? Okay, achana na hiyo pesa ambayo anapewa. Do you know the reason why? Kwa sababu they are 100% sure, like they can't just tell you, but the truth is sehemu walipo wanajua huyu William Ruto anarudi, anarudi, one they know. And that's the reason why unaona wako huko, wako huko wanakula hizo pesa, wako huko wanaamini kabisa hapa hapa tunatoboa. Hiyo tutam hawaimbagi bure. Hawawezi kuimba bure. Wanataka kuenjoy na washajua hapa mambo yanaenda hivi na vile. Sasa ndo mimi nasema wewe ungemchagulia njia gani Edwin Sifuna? Ungemchagulia njia gani Edwin Sifuna hapa? Aende njia gani? Aende huko atafute urais ama unaibu hiyo ticket nini vitu kama hivyo, ata maintain maybe kama akina Kalonzo, ama aingie awe yuko ndani, eh? Maybe kama senator ama kitu okay, ni senator tu anaweza akakuwa, kwa sababu hizi bunge hizi awe hizo level ashapita hizo, anaweza yuko huko juu, yuko huko juu. Ndio maana nikakuuliza wewe unaweza ukamchagulia njia gani?
I'm 100% sure, asilimia kubwa kubwa kabisa wanamwambia go Ndindi Nyoro way, go Babu Owino way kwa sasa hivi, but support wale ambao wako willing kabisa kuingia kwenye nafasi hiyo ya William Samoei Ruto. Kama nadanganya uniambie, kwa sababu kina Ndindi Nyoro wanashambulia kushambulia, kina Babu wanashambulia kushambulia, but they are making sure that wako sehemu fulani. And mimi kama kuna mtu sitaki kumiss, sitaki kukosa kumuona, nataka kumuona daily, ni huyu hapa Edwin Sifuna, kwa sababu ya vitu ambavyo anaongea. Yaani nataka kumuona Edwin Sifuna. Mimi sitaki kuona Edwin anaenda nyumbani kwa sababu vitu vimechemka, oh, kura imeibwa, Sifuna sasa hayupo, sio senator, sio mbunge, waanze kumchekelea, ikuwe ni mimi nataka kumuona bado. Ndio watu wanasema awe kama huyu hapa Ndindi Nyoro. Waendelee kushambulia hivyo hivyo ambavyo wanaendelea kushambulia, but akae sehemu fulani. Mosmos, pole pole. Alafu hawa wakitoka hao, or akae, okay, another way sasa. Anaweza kasupport hiyo timu nyingine ya kina Kalonzo, kina Matiang'i nini. Wale wakifanikiwa kushinda, yeye si anaweza akaresign tu, senator, anatoka tu anapewa nafasi kwa serikali. Yaani ukiangalia na kona zote utarudi utagundua. Yes, utagundua hapa akirudi nafasi ya usenate na advantage kuliko akienda straight kukuwa deputy ama president. Tafuta. Kwa upande wangu mimi, yani ninavyoiona. I don't know kwa upande wako utaiona vipi. But wengi wanamwambia aende kibabu style, kindindi style. Chambua, piga kelele, ongea, wakilisha mwananchi, pambania watoto, pambania vijana, pambania wamama, yani wewe, lakini uko sehemu fulani.
I have gone to many parts of this country na nimeongea na Wakenya wengi. I am yet to get anywhere one Kenyan supporting the issue of Kenya purporting to build an Ebola facility in Nanyuki. Na hii Wakenya wamekataa kutoka everywhere. From Nanyuki kwenda Pwani, kwenda Kisumu, kwenda Busia, kwenda Eldoret, ng'ongo zote za Kenya, Wakenya wamekataa hii mambo ya hiyo facility. Na ni vibaya sana, naona viongozi wa serikali, they are trivializing this matter. I know I saw the response of the government yesterday, which was heartbreaking, that the government is telling us at the Kenyans who are against that facility, ati hawana information, ati they are ignorant. We want to tell our leaders, you are telling Kenyans that wanapiga hiyo facility hapa Kenya kwa sababu hawana information. We throw the question back to you. Do you want to tell us that Marco Rubio and the American government are also ignorant and they also don't have information? That is why wanakataa hata even one case to land in their soil. If you are calling Kenyans ignorant and telling Kenyans hawana information kwa kukataa kuletewa hiyo facility hapa, then tuambie, are you also saying the US government is also ignorant and they also don't have information kwa sababu wao wenyewe hawataki any suspected case in their country? This issue is clear. The US is saying exactly what Kenyans are saying. Wao wenyewe wanasema hawataki cases kwao, na hao Wakenya pia wanasema hawataki cases kwao. Only the government of Kenya is ignorant enough to go against the citizens of the people they lead. Kenyans have all the information and Kenyans know what they are saying. And Kenyans are saying that our country does not have the capacity that the US have. The US have better healthcare than us. They have a larger budget than us. Wacha wabebe mzigo yao, wasibebeshe Wakenya mzigo. Na ya mwisho nikaona serikali inasema, unajua niliona jana wanasema, oh, Watu wa US walituuliza tujenge hii facility Kenya. We would look very inhuman if you don't build it. Fine, we heard that. But how human is it then to also expose Kenyans to threat? You are telling us that Kenya would look inhuman by denying other countries to bring their charges to us by bringing the facility to Kenya. What humanity is there then to expose Kenyans on the same problem? Kwa kauli moja, Wakenya tumekataa hiyo facility, hatuitaki Kenya. Na wasitujaribu, wasitujaribu. Nyinyi serikali msijaribu wa Kenya. Hatutaki hiyo maneno iletwe hapa Kenya. Hatutaki hiyo facility hapa Kenya. Na msituambie Wakenya hawajui kile wanasema. Kenyans are learned. Kenyans are learned. Na wanajua kile wanasema. Na hawataki hiyo facility hapa Kenya kwetu. Mchukue pesa ya Amerika mupelekane nao na huko, lakini msituletee hiyo maneno hapa. Asanteni sana, thank you very much.
Haya, haya, wapi makofi ya mheshimiwa?
Kuna hii mambo inafanyika katika mashule zetu this second term. Even here, there are schools that are closed, the boarding schools. We have seen schools as big as Alliance for the first time zimefungwa. And this is a situation where we must, as Kenyans, we reflect, tujiangalie kama the fabric of Kenya, the fabric, everyone, whether even us who are not in schools are the right examples for those who are in schools, so that we recalibrate our national values again, so that tukuwe na utu sisi wote kama Wakenya. But even doing that, I want to responsibly and to respectfully request the Ministry of Education. It is yes good to test them, but it is also leadership to look at the situation and take the right decision for that particular moment.
Unaona anachokifanya Ndindi Nyoro, right? Ndo namna ambavyo watu wanataka aende Edwin Sifuna. So sijui kama na yeye atakuwa anawaza mimi ninavyowaza, but again let's wait and see. Wacha tuone, maybe hata mwenyewe atafanya maamuzi yake. Najua ni mtu mzima, na najua na watu ambao anatembea nao maybe wanampa advice hapa na pale, na maybe yeye na familia yake na yeye hata binafsi, najua kuna namna anapanga. So let's wait and see. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.